Talking about God's agenda, Matthew chapter 10 verse 16, and I have three young men here. Leo ni wanaume tupu bana. Next time probably watakuwa akina dada peke yao. These guys, you have heard them on radio, you have listened to them, you love them, you love their voices. And there's something about radio and mystery. You wonder, uchali ukaaje? Leo wako pamoja nasi hapa. Karibu sana, tutaanza upande ule. Ni aje bro?
Mzuri sana.
Uko fresh?
Niko salama kabisa.
Jina ni nani? You'll introduce yourself the way we would introduce radio.
My name, this is Jay Njoroge. Unajua TV na radio kidogo tofauti bana.
Tofauti. Na umezoea kuhoji watu.
Unajua they say we have the face for radio.
Leo mambo tofauti, eh? Yes.
Hallelujah. I think we have the face for TV as well. Yeah, but my name is Jay Njoroge.
Lovely.
Majina ya serikali.
Okay. You work with Homeboyz Radio?
Yeah, I've been working with Homeboyz Radio for the past 6 years now. Yeah, doing my gospel show.
Mwamba.
Yeah, Mwamba. And also carrying out journalistic duties as well.
Mwamba is your show. Oh, okay.
Yes.
Lovely. Karibu sana Jay. Tuko na kaka mmoja hapa anaporomosha Kiswahili kabisa.
Asante.
Kaka karibu bana.
Asante. Kwa hivyo nienda kimtindo, sio?
Twende kimtindo tu.
Mambo makubwa kwa watu wakubwa. Mimi ni kapteni wa timu kubwa ya Shangilia. Natumai tuko pamoja bana.
Ah, kabisa. Jina ni nani?
Naam. Amani Aila kama alivyosema.
Amani Aila kutoka Shangilia Hope FM.
Naam. Naam. Hope FM.
Karibu sana Amani Aila. Tuna kaka pia mmoja hapa.
Asante, nashukuru.
Swagi iko sio? Karibu bro. Jina? Yes. Okay. You're wondering mbona tunaleta radio presenters hapa. Let me be very specific, and Kroba will tell you this. In the gospel, in the kingdom, we are all pushing one agenda, and it's the God's agenda. We don't fight, you know. And many of these guys, we've been in awards, Groove Awards, tulikuwa na Jay, tukawa na Amani. Samahani nilishinda.
Unaruhusiwa. Kwa sasa unaruhusiwa.
Yes, but you know, it's all about pushing the God's agenda. And we want to understand from your perspective. Nafikiri tutaanza na Amani ukiwa hapa. Umepewa fursa kutangaza kwenye redio, na katika fursa ambayo umepatiwa, wewe unasukuma agenda ya Mungu. Na what we are basically talking about is wherever you are, you can push God's agenda your way and God's way. Sijui kwako imekuwaje ndugu yangu?
Kwangu uzuri ni kwamba ninaelewa niliumbwa kwa sababu gani, ninaelewa Mwenyezi Mungu amenihifadhi mpaka sasa kwa sababu gani, na kwangu mwito kamili ni upi. Sasa kwa mimi kuwa na huo mwito imekuwa haijakuwa vigumu sana, japo nimekuwa nikiona hapa na pale mambo yanaenda segemnege, na nimekuwa nikijaribu kwa njia moja ama nyingine kuleta utofauti fulani. Itakumbuka kwamba kuna wakati ambapo kulikuwa na tangazo fulani, kama waweza niruhusu niseme, ambayo ilikuwa kama inaangazia masuala ya mtu mke na mume wake katika mipango ya kando, na nilisimama kidete na nikapinga, nikasema kuleta sebuleni mambo kama haya, kuambia watu kwamba tumia mpira wakati kama huu, nadhani sio ajenda ya Kikristo kwa njia yote ile.
Mpango wa kando.
Nashukuru kwamba umma ilikubali ikapokelea vizuri na ikaenda angalau ikabadilishwa, angalau kulikuwa na bidii fulani ilitekelezwa pale.
Aha. Naam, naam.
Naam,
Na umekuwa baraka sana kwa watu wengi sana.
nashukuru.
Sijui safari yako imeanzia wapi?
Ukweli wa mambo ni kwamba mimi toka nikiwa mtoto nilitamani sana kuwa mtangazaji.
Aha. Naam.
Nilikuwa naiga watangazaji tofauti tofauti, na kila mara ungenipata peke yangu naongea kana kwamba mtangazaji.
Aha. Naam.
Nilikuwa pia nikapata nafasi kwenye saluni, nikafanya kazi kwa saluni. Na mara nyingi wakati nilikuwa sina mteja, nilikuwa ninaingia pale katika chumba cha kufanyia urembo na pengine mziki wacheza kwenye redio, nitapunguza sauti ya redio na nitaanza kuongea kama mtangazaji, na watu watajua kuna show pale inaendelea, lakini wenzangu pale, beauticians wenzangu hawajui kwamba ni mwenzao pale yuatangaza.
Aha. Aha. Naam.
Na polepole nikakuwa angalau tukawa nayo Mombasa katika kituo kimoja kule Baraka FM, ukawa unanihimiza sana kwamba unaenda mbali, unaenda mbali, unaenda mbali.
Mhm. Aha. Mhm. Mhm. Ehe. Ehe.
Siku moja katika saluni moja pale chini, watangazaji fulani walikuwa wanakuja kutengeza nywele na makucha. Hivyo ni kuwatengeza. Mmoja akasema, wewe ushawahi fikiria? Akaniuliza, ushawahi kufikiria kufanya kazi kwa redio?
Kagonga ndipo, manake moyo wangu ulikuwa pale pale.
Ulikuwa pale. Naam.
Sasa kanihimiza zaidi. Akaniambia nende niongee na mdosi wao. Mimi kupanda juu, mdosi akaniambia bana, hatuchukui watu kama hawajasomea. Hivyo nikajizatiti, nikaenda skuli nikafanya certificate. Nikawa na certificate. Kurudi na certificate, naambiwa hapana bana, hatuchukui certificate. Pengine kidogo tunaweza chukua, pengine iwe ni degree ama tukikuonea huruma sana diploma.
Ni zaidi. Naam.
Nikarudi skuli tena.
Aha.
Lakini hata kabla sijamaliza diploma kwa nishapata kazi hapo katika hicho kituo. Na nakumbuka ulikuwa unafanya kipindi kimoja pale Off the Hook pale Mombasani, na nilikuwa nasikiza sana hicho kipindi.
Naam. Aha. Aha.
Na ulipoondoka, sijui Mungu ametupangia vipi, mimi nikavaa hivyo viatu pale nikafanya hicho kipindi. Wewe ukaja Nairobi Hope FM.
Aha.
Ulipotoka Hope FM, Mwenyezi Mungu pia akanisukuma pale pale, nikachukua hivyo viatu.
Ukavalia. Kwa hivyo hajatukuza nini?
Sasa hatujui, huenda Mungu anatupangia hayo kama story yaendelea.
Ana mpango wake. Haya, tutakuwa tunazungumza nawe baadaye, Amani ya ila Kiswahili chako kizuri kimbobea kaka. Do do.
Nashukuru ndugu yangu.
Kiko sawa. Jane Njoroge. Nafikiri utatutajia tu wewe ni kipindi chako ni kipindi ambacho kinazungumza na you speak to the young guys. How has been the experience for you speaking to the young guys on a Sunday morning?
For me, it's a blessing because I work in a secular station and I have a gospel show.
Yeah. Wow.
So that in itself presents a challenge that you need to stand out and be different from the rest of the other presenters who are there.
Yes.
But I've been rooted in the gospel. My mom is a reverend. I'm sure she's watching.
Uh-huh.
And just being brought up in a godly family. My brother is a pastor as well. So mi mwenyewe nilikuwa nataka kuwa Catholic priest, lakini mama alikataa. I had the passion, I had the willingness, I had the calling, and I really, really wanted to do this. But God works in mysterious ways.
Yes.
When I was younger, I wanted to be a doctor, I wanted to be a journalist, and I wanted to be a singer.
Uh-huh.
And I think I've managed to accomplish some of these things. I'm going to do my PhD. I'm going to be a doctor.
Wow.
Someday I'm going to be a professor of communication.
Come on.
Hallelujah.
Uh-huh.
I'm a journalist.
Yes.
And I'm propagating God's word to the airwaves. I'm a singer as well.
Laini moja tu ya one of the songs you've done, because you sing well, I believe. Moja tu.
Masia, kipenzi cha roho yangu, sababu ya kuishi kwangu, jawabu la maswali mengi ya moyo wangu.
Boss. Oh, you're multi-talented, eh?
I am a J of all trades, Anto.
Okay. It's a beautiful morning. We are at the Green Park right here at the Standard Group Center along Mombasa Road. Na tunaendelea kubarikiwa pamoja. Earlier we had these radio presenters pushing God's agenda in their different ways. Na tulikuwa tumezungumza na Jay, tumezungumza na Amani. Lawrence, karibu tena bana.
Asante sana.
Yes, kindly introduce yourself again.
My name is Lawrence Thuku. I'm a radio presenter at 90.7 Truth FM.
Okay.
I'm also a news presenter.
Aha, your program is called The Switch.
Yeah. Yeah, Gospel Switch.
Gospel Switch.
Yes.
Yes.
It's a show where I get to play local music done by our very own artists, share the word, and generally it's all about spreading God's word to our generation.
Okay.
Yeah.
And Cobra, you'll bear me witness. All these guys, when you hear them on radio, you will think ni watu wazito, watu wabaya.
Watu wa bigi. Nilifikiria uko na dread.
You know, the first time, personally, when I was, nimekuwa radio kabla nikuje Tukuza, watu walikuwa nafikiri mimi ni mtu wa miraba 12. Mtu wako na kitambi kubwa. So radio is very interesting. You will think these guys are huge, they are big.
Humongous, yes.
But I just, kwanza huyu Lawrence, hey, unafikiri huyu ni mtu mkubwa sana. Huyu Amani.
Nadhani kindani nafsi zetu sisi ni wakubwa.
Kindani. Ninyi ni wakubwa kwa undani. Okay.
Hivyo inaruhusiwa.
Radio is such a disappointment. You meet someone and you think, kumbe ni wewe tu.
Kumbe ni wewe.
Lawrence Thuku, you work with a Christian radio station.
Yes.
And I'm sure pushing God's agenda is not as easy as people think it is. Tell us a bit about that.
Well, for sure, Anton, it's not really easy, but at the same time, we thank God because when you're ministering, the people that you want to reach out, the ones that you want to come to Christ, They listen to maybe secular music, this kind of music. So in as much as you're trying to call people out to listen to you, you find that you're still talking to believers.
Yes. Mm-hmm.
So the challenge is to try and make these people get to listen to you so that you can call them to Christ.
Uh-huh. Wow.
Yes.
That's a huge task, huh?
Yes, but so far I can say by God's grace we are managing, because we get people saying, I'm not born again, but the music, the words that you guys are speaking are pulling me to Christ.
Mm-hmm. Mm-hmm. To Christ.
Yeah.
Amen. Jay, the gospel ministry, other people call it industry. It is well. It has come a long way.
It has.
What do you think doing a Christian radio program in a secular station? How is that?
Especially for me, I think we've gotten really good reception.
Mm-hmm.
Because our main, like for where I work, Homeboyz Radio, our main target is the urban youth, the kawaida youngsters between 15 to 30.
Yes. Mm-hmm.
And we reach out to those people because they ordinarily would not be listening to gospel music.
True.
But because God has given us that platform, I believe for me that's a huge platform.
Mm-hmm.
Compared to like them working in a Christian radio station, it kind of looks easy.
Yes.
So for me, I'm given that challenge to, I have to do something extraordinary to reach out to these people and tell them that indeed Christ is good.
Uh-huh. Yeah. Mm-hmm.
Being a Christian, you can be hip, na pia uko poa.
Mm-hmm. Uh-huh.
And Anto, God says in his word that we as ministers of the word will be judged harshly.
True.
So for us, we are not on same level ground with other people. We are ministers of the word, not just radio presenters.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But again, the Bible says that if a man seeks the work of a bishop or the work of servanthood, you're seeking a good thing.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
So it is a good thing what we are doing.
Amen.
God has given us that platform, and personally, I will run with it. I will not be ashamed.
Mm-hmm. Mm.
Sometimes I'm human. I fall sometimes.
True.
Not sometimes, a lot of the times. And God's mercies and God's grace is sufficient and new every morning.
Wow.
And when I'm out of radio, people who know me and those who even don't know me, I have to put up that challenge and show them Christ-like living through what I do and what I say.
Mm-hmm. True. True.
So working where I work is an amazing opportunity.
Mm-hmm.
It's an amazing platform that God has put through for us.
Amen.
And gospel music is big.
True. It is.
It has always been big.
It's come a long way.
It is just now that people are seeing it, but it has always been big.
Yeah. Been big.
I believe our God is greater than everything else that we can ever imagine of.
Mm-hmm. True.
Yeah.
True. We want to do something different, DJ Krowbar, that we have not done here before.
Yes.
In the spirit of pushing God's agenda, we want to appreciate all the radio guys who are here.
Oh, yeah.
And we'll just mention, you mention 1, 2, 3, three of them as we continue.
Perhaps check 1 million.
You can look into the camera, appreciate them. Wale ambao unawajua. Jina moja moja tu tukisonga.
Njugush. Njugush is my mentor.
Aha.
He's a guy I took after.
Okay.
And asante sana Njugush for, kunipush and making me believe that I can equally do this.
Okay. Lovely.
Yeah.
Amani, any of them?
Mimi nitasema Pastor James Okumu, mazee, wewe ni mtu mkubwa.
Uh-huh. Okay. Yes, Lawrence.
Yes, I'd love to thank and salute Sam Nyachiro, ATG Radio. He mentored me in a big way, and also my former manager, Japheth Mutinda, for the opportunity.
Mm-hmm. Okay. Let me just mention some I know by random. If I don't mention you, no bad blood. Eva Mwalili, thank you. Sally Kador, thank you very much. We have DJ Moles, we have Kambua, we have Justo. Nani mwingine bana?
We have DJ Mo, we have Akina Sadiq,
DJ Krowbar. Exactly. Alan T.
we have Terots.
Uh-huh. And there are many more who work in the vernacular radio stations.
Oh, yeah, there are many, yeah.
We appreciate you. We might not say you by name, but we appreciate you and God bless you for the work you're doing. And all the gospel radio presenters, wherever you are, Mungu abariki sana. Your parting shot. You can look into the camera.
Sijui ni ipi.
Here.
Naam, nilikuwa niseme sisi tumepewa nafasi kama jinsi ndugu yangu alivyosema, lakini inafika wakati ambapo neno la Bwana ni kana kwamba linaanza kuwa, taifa linaanza kupata ukame katika neno la Bwana. Kisa na maana ni kwamba hata makanisani Watumishi wengi sana watahubiri kuhusu jinsi ya kufanikiwa maishani, jinsi ya kuweza kupata hela, jinsi ya kuinuka, jinsi, na tumesahau msingi halisi, tulitumwa tuwaokoe watu ambao wanazama kwenye dhambi. Kwa hivyo langu mimi ni pamoja na kwa watumishi makanisani na waimbaji, hata wasanii wanaoimba, tusiimbe tu nyimbo ambazo zitakuwa na midundo za kunifanya mimi kusisimka, lakini wimbo ambao hata mtu akisema anaenda kujitia kitanzi, mtu akisikiza kibao ujumbe anasema kweli kuna tumaini.
Amen.
Manake kweli taifa watu wanaangamia. Tunaona ndoa zikiporomoka, tunaona mtu akiua bwanake, mtu akiua mamake, mtu akiua jamii nzima. Tunahitaji neno halisi. Hatutaki kuambiwa kesho utakuwa milionea, ukifanya hivi utakuwa bilionea. Hapana, watu wanaangamia, watu wanakufa na wanakufa kwa dhambi.
Tuwaeleze ukweli. Come on.
Tuwaeleze ukweli, tuwape neno kuhusu damu ya Yesu, kuhusu Yesu kuokoa, na tuache hii mambo ati tutakuwa milionea leo, utakuwa bilionea kesho.
Aha.
Hapana, watu wanakufa. Yaani ni kama highway ambayo iko na traffic kwa watu kwenda jehanamu, lakini kwenda mbinguni ni mtiririko tu wa mtu, tone kwa tone.
Okay.
Watu wahubiri Injili. Iwe umewekwa kwenye benki katika sekta yoyote ile, hata kama si mwimbaji ama mhubiri, pale kazini ambapo Mwenyezi Mungu amekupanda pale na kusudi fulani.
Ya ukweli. Yes. Thank you very much.
Naam.
Evangelist Amani, asante sana. Jay, your parting shot?
My parting shot as a body of Christ, tusipigane.
Yes.
Unajua Waswahili wa kutoka huko wanasema Kiswahili si mdomo changu. So let's not fight. I mean, we've been given this mantle to bring people to Christ.
Yes.
And Christ says that I'm the way, the truth, and the life. And people will come through me only by Christ.
Yes. Come on.
Hakuna njia ingine. Let's tell people the truth. As he says, tusidunde tu, tusi dance tu.
Thank you.
Let's look at the Christ who died on the cross.
Amen. Lawrence, in a minute.
Yes. Yes, I'd love to say that each and every one of us has a role to play.
Yes.
In every sector that you're in, even if you're a driver in a Mathree, you can play positive music to the passengers. That is a way of reaching out to people. You can use any means that you have, just speaking to someone about Christ, because at the end of the day, it is how many people that we bring to Christ, not the money that we get from this gospel industry. It is not about the music that we do hits. It is not about popularity, not about fame. But at the end of the day, the glory and honor going back to God.
Amen. Thank you very much, guys. Let's keep Christ in the airwaves. Na Mungu wabariki na watumie zaidi na zaidi, au sio?